Hello, haleluya, Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha leo ambapo leo ningependa tusome nawe kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6, tutaanza mstari wa kwanza. Biblia inasema, wowote walio chini ya kongwa hali ya utumwa na wawahesabie bwana zao kuwa wamestahili heshima yote, wamestahili heshima yote. Jina la Mungu lisitukanwe wala mafundisho yetu. Na wale walio na Bwana waaminio wasiwadharau kwa kuwa ni ndugu, bali afadhali wawatumikie, kwa sababu hao washirikio faida ya kazi yao wamekuwa wenye imani na kupendwa. Mambo hayo uyafundishe na kuonya. Mstari wa 3, mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine, wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa, amejivuna, wala afahamu neno lolote, bali ana wazimu wa kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno, ambayo katika hayo hutoka husuda na ugomvi na matukano na shuku mbaya. Narudia mstari wa 4. Anasema huyo mtu atakuwa amejivuna, wala hafahamu neno la lolote, bali ana wazimu wa kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno, ambayo katika hayo hutoka husuda na ugomvi na matukano na shuku mbaya na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, waliokosa kweli, huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana, zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni Timotheo wa kwanza kuanzia Timotheo wa kwanza sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Biblia inatueleza, Mtume Paulo anaeleza masuala ya upekee ambao Mungu amekupa ndani yako. Huduma ambayo Mungu amekupa ndani yako inabidi tuifanye kutokana na maelekezo ambayo Mungu anakuwa anatupa. Una thamani sana, kitu ulichokibeba kina thamani kubwa sana kuliko pesa, kuliko mali. Ila unapoona kwamba pesa ina thamani zaidi kuliko kile kitu ulichokibeba, inamaanisha unaelekea kwenye nini? Kwenye upotevu. Kwa maana utashindwa kusikia sauti ya Mungu, utashindwa kutii kile Mungu anachokwambia kwa ajili ya watu wake, utashindwa kuishi katika upekee wako. Mwisho wa siku utaishia kwenye mambo ambayo yanapelekea magomvi, mashindano, majivuno. Tutaanza kugombaniana masuala ya dini, mapokeo, masuala ya nini, ambao mwisho wa siku tunazidi kupotosha wale watu wa Mungu. Mungu anataka sisi tunyenyekee mbele zake, tutafute ufalme wake ambao tunao ndani yetu, kwa sababu tunao Yesu Kristo. Ametupa kitu ndani yetu, ametupa neno la Mungu ndani yetu sisi. Kama tunalo na neno la Mungu lipo, hatupashwi kuteteleka. Mali na pesa hazipashwi kuweza kututetelesha sisi, ila Mungu kwanza. Na hilo ndo sababu na kusudi la wewe kuweza kuishi duniani, katika kuweza kuextend his kingdom into this world, kutanua ufalme wake yeye katika hii dunia ambayo ni tangible. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu alituumba tuje tutawale. Then ukifanya kazi ya Mungu, ukasikia Mungu anakuambia nini kupitia maono, kupitia mafunuo mbalimbali ambayo Mungu atakuwa anakuambia, then ukakaa na watu ukashare nao habari za Mungu, inamaanisha vitu vyote vitakufuata kwa ajili ya kutumikia lile ambalo Mungu ameweka ndani yako. Biblia inasema hivi kwenye mstari wa 10, Timotheo wa kwanza hiyo 6 mstari wa 10, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Mungu atusaidie sana tuweze kuelewa thamani ya kitu kikubwa ambacho ametuwekea ndani. Hizi pesa zipo, ni ideas watu ambazo wamekaa wametengeneza wameweka inakuwaje ikapewa thamani, then mwisho wa siku tunaitumia katika kuweza kutatua matatizo mbalimbali. Lakini sisi tunaishi katika umwili katika muda mchache kwenye hii dunia, kwa lazima tuthamini kile kitu kikubwa zaidi ambacho Mungu ameweka ndani yetu, kwa kuwa humble, kwa kunyenyekea mbele zake, ili tuweze kukiishi, dunia iweze kuexperience yale mazuri au ile huduma ambayo Mungu ametuwekea ndani yetu, ili mwisho wa siku sasa hizi pesa ambazo zenyewe zipo tu, tulizaliwa tukazikuta, na tutaondoka tutaziacha mali, ziweze kutumikia yale ambayo Mungu anakuwa ametuwekea ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana tuweze kuwa na ufahamu wa kutosha, tuweze kupata maarifa ya kutosha, ili tusije tukadanganyika kwa namna yoyote. Mungu anatupenda, anataka tuhusiane na yeye ili dunia iweze kupata matunda, iweze kufurahia matunda. Yeye ni mzabibu, sisi ni matawi. Tukiwa ndani yake hakuna kitakachoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatupenda sana na tumrejelee yeye, maelekezo tupate kutoka kwake, maana njia